Acha kuongea sana Princess Karen. Hao ni watoto tu, huwezi kushindana nao. Beba begi tuingie ndani, alisema Gideon. Mimi sifanyi kazi za kubeba mizigo. Usione nimekubali kuja huku kijijini kwenu ukadhani mimi ni kama wanawake wa huku au nitakuwa kama mwanamke wa huku. Sahau, never. Karen aliongea kwa sauti ya dharau. Gideon hakutaka kubishana na Karen. Alibeba mabegi yote mwenyewe hadi nje ya nyumba yao na alitoka Bimoza. Msikilizaji wa Light Simulizi, hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu hii ya True Love, ama jeuri inapokutana na upendo wa kweli. Nikukaribishe tu utege sikio lako tuone, je, maisha ya huko kijijini Princess Karen atayaweza kweli? Mimi naitwa Trish na hii ni Light Simulizi. Karibu. Mama, shikamoo. Gideon alisalimia. Maraba mwanangu, na wewe ndo mke wa Gideon wa huko mjini? Bimoza alimuuliza Karen. Yes, Bimoza, Karen alijibu kwa madaha. Gideon alimwangalia kwa jicho kali. No, I mean yes ma'am, Karen aliongea huku anageuza macho yake. He, unaongea na Kiingereza? Sisi huku ni Kiswahili tu. Hizo yes yes sisi hatuna. Haya, karibuni ndani. Bimoza alimsaidia Gideon kuingiza mabegi ndani. Karen alikagua kila kona ile sebule huku amebinua mdomo. Karibu binti. Mimi ndiye mama wa Gideon, Bimoza mwenyewe. Wanasema ninaongea sana, lakini mimi huwa naongea ukweli tu. Haya, njoo mkumbatie mamako mkwe. Bimoza alimkumbatia Karen kwa nguvu. Asante, nimeshakaribia. Asante, nimeshakaribia. Karen alijitoa kwenye kumbato huku amekunja sura. Bimoza alikuwa ananuka jasho. Hivi wewe ndio wale wasichana wanaopaka poda hadi kwenye masikio? Mungu wangu, utaweza kweli maisha hapa kijijini? Bimoza alimuuliza Karen huku anamwangalia juu hadi chini kwa jinsi alivyopendeza. Gideon alianza kucheka. Mama, acha basi. Weka kimya Gideon, naongea na mke wako. Wanaume siku hizi mnaogopa wake zenu kama kuku wanavyoogopa mvua, na hivi ni wa mjini sasa, ila hapa kwangu atabadilika tu. Mimi siwezi kukuzuia, huyu ni mkamwana wako, mfundishe chochote unachotaka, na hilo ndo dhumuni kubwa la kumleta hapa, alisema Gideon. Hata usijali mwanangu, hapa kashafika huyu. Eti jina lako ni nani binti? Bimoza alimuuliza Karen. Jina langu ni Karen. Karen aliongea kujilazimisha. Ni wazi hakupenda kuwa pale. Mwe jina zuri kama yeye mwenyewe. Bimoza alizishika nywele ndefu za Karen. Karen alijifanya na tabasamu, lakini moyoni alimlaani sana Gideon. Haya Gideon, mpeleke mke wako chumbani, mimi ngoja nimalizie kupika. Sawa mama, ingia, hiki ndo chumba changu Princess Karen. Lakini ujue hapa hakuna air conditioner. Hewa ni ya Mungu tu, inakuja bure kabisa. Gideon alifungua dirisha dogo lililokuwepo kwenye hiyo chumba. Hii inashangaza sana. Inakuwaje watu mnaishi maisha kama haya? Mimi siwezi kabisa kulala kwenye hiki chumba hata kwa usiku mmoja. Karen alitaka kutoka nje, Gideon alimvuta mkono kwa nguvu. Unahisi unakwenda wapi saa hizi? Umeshafika hapa, hakuna kurudi nyuma. Utaishi hapa mpaka nitakapomaliza likizo yangu. Na kama ukileta kiburi kwa wazazi wangu, basi hautofurahia nitakachokifanya kwako. Gideon aliongea huku anaminya mkono wa Karen kwa nguvu. Gideon, unaniumiza bana, niache. Karen alilalamika kwa maumivu. Gideon alimwachia, akaendelea kusafisha chumba. Jioni walitandika mkeka nje, walikula pamoja kama familia. Mke wako ataweza kweli maisha hapa? Mzee Nyenje alimuuliza Gideon. Hata kama hawezi, inabidi ajifunze. Asipojifunza atakuja kunisumbua baadaye, aliongea Gideon huku anamwangalia Karen. Vipi, mbona huli? Unachezea tu chakula? Hujui tunakitafuta kwa tabu hiki? Bimoza alimwambia Karen. Sijazoea kula chakula kama hiki.
Sikuwahi hata kukiona. Karen aliongea kulalamika. Makubwa haya. Sasa wewe ni Mtanzania gani? Hujui hata ugali na mlenda? Wazazi wangu hawakuwahi kunipa chakula kama hiki. Karen alirudisha tonge la ugali kwenye sahani. Jaribu kula hata kidogo. Bimoza alibembeleza Karen. Nimejaribu lakini siwezi. Karen alijaribu tena kukata tonge la ugali akashindwa. Sasa utawezaje? Na wewe mwenzetu ni wa mjini. Mna makucha kama misari. Bimoza aliongea huku anacheka. Gideon na Mzee Nyenje wakacheka pia. Kwa leo tu nitakusaidia kukata matonge, lakini kwa kesho utatafuta njia ya kufanya. Bimoza alimkatia Karen matonge. Baada ya kula walielekea chumbani. Usiniambie tutalala pamoja kwenye kwa kitanda? Karen alimuuliza Gideon kwa mshangao. Chaguo ni lako, kama unataka kulala kitandani siwezi kukuzuia, na kama unataka kulala chini pia ni ruksa. Gideon alipanda kitandani akalala, wala hakumjali Karen. Na kuchukia sana ye mjinga, natamani hata nini kukufinyanga. Karen alijiongelea mwenyewe. Alichukua shuka akalala chini, lakini alishindwa. Akaamua kupanda kitandani. Saa 11 alfajiri Bimoza alikuwa ameshaamka. Aligonga mlango wa chumba alicholala Karen na Gideon. Karen, kuamka mapema ni heshima pia. Hata kama unalalia godoro la milioni 1, jua halitakiwi kukukuta kitandani, alisema Bimoza. Karen, amka, mama anakuita. Gideon alimtingisha Karen. Asubuhi yote hii jamani, anataka nini? Aha. Karen alijilazimisha kuamka akatoka nje. Kulikuwa kuna baridi sana. Shikamoo mama, alisalimia Karen huku anapiga miayo. Maraba, huku hatulali mpaka jogoo wa mwisho wa wiki. Mwanamke anatakiwa kuamka mapema. Hebu njoo hapa nikuonyeshe jinsi ya kupika uji. Bimoza aliwasha kuni, akawasha alibandika sufuria ya maji. Mama, huu uji ni wa nani? Karen alimuuliza Bimoza. Hilo swali lako linachekesha, lakini ngoja tu nikujibu. Huu uji ndio kifungua kinywa chetu cha hapa kijijini, alijibu Bimoza huku anaandaa unga wa kupikia uji. What? Karen alishangaa kusikia hivyo. Haya, shika mwiko uanze kukoroga uji. Bimoza alimpa Karen mwiko. Hapana, mwiko haushikwi hivyo, ni hivi. Bimoza alimuonyesha Karen jinsi ya kukoroga. Gideon aliingia jikoni akakaa pembeni ya Karen. Mama, shikamoo. Maraba mwanangu. Huyu mke wako hajui hata kukoroga uji. Jamani, huko mjini mlikuwa mnakula nini? Bimoza alimuuliza Gideon. Mama, mpe nafasi ajaribu, ataweza tu. Gideon alipotezea swali la mama yake. Nitampa ajaribu na inabidi apate mafunzo yote. Sijui kama anajua hata kufua nguo zake mwenyewe huyu. Bimoza alimkabidhi Karen mwiko. Mjini tunafua na mashine, alijibu Karen kwa sauti ya chini. Umesemaje? Bimoza aliuliza. Gideon alimkata jicho Karen. Sio kitu mama, nasema nitajitahidi kujifunza kazi zote kutoka kwako. Karen aliongea huku anacheka cheka. Baada ya kunywa uji, Gideon na Mzee Nyenje walikwenda shambani, akabaki Karen na Bimoza. Binti, vaa hii kanga. Wanawake wa huku kijijini hawakai nje wakiwa na suruali namna hiyo. Wanataka kuwapoteza akili vijana wa watu. Maana umejaliwa, nisipokusifia nitakuwa mwongo. Bimoza alimpa Karen kipande cha kanga. Mama, mimi hata sijui jinsi ya kufunga hiyo kanga. Kwani nikikaa hivi kuna shida gani jamani? Karen aliongea kwa kulalamika. Hapana, kwa kweli siwezi kukuacha ukae hivyo. Sijui na mwanangu Gideon alichanganywa na huo uzuri na huo mzigo. Hebu sogea hapa nikufundishe kufunga na hiyo kanga. Karen alisimama akasogea karibu ya Bimoza huku amevuta mdomo. Hata ukinuna lazima nikwambie ukweli. Bimoza alichukua kanga akamfunga Karen kiuno. Bimoza, tunaona umetuletea mzungu, alisema Bi Kibaigwa. Majirani wengine walianza kucheka. Huyu ni mke wa Gideon, lakini bado anajifunza tofauti kati ya manukato ya huko mjini na moshi wa kuni, alijibu Bimoza. Majirani walizidi kucheka.
Karen na Bi Moza waliandaa chakula cha jioni. Karen, acha uvivu binti yangu. Huu sio muda kukaa, kaandae mkeka nje. Bi Moza aliongea huku ameshika kiuno. Jamani, huyu mama ametumwa kunitoa roho yangu. Hivi nilivyochoka lakini bado ah. Karen alijiongelea mwenyewe. Karen, sinaongea na wewe. Nimesikia mama anakuja. Karen alitembea kwa kujivuta. Alitandika mkeka na baada ya hapo walianza kutenga muda. Si mrefu alirudi Gideon na mzee Nyenje. Karen binti yangu, kwani unaona nini? Bi Moza alimuuliza Karen. Swali gani hilo mama? Si ni Gideon na baba wamerudi. Nenda ukampokee mume wako jembe na ile mihogo. Sio unamuona mumeo amerudi, unamtolea macho tu. Kwani nikikataa itakuwaje? Huu ni utumwa sasa jamani. Karen alitamani kukataa lakini alishindwa. Alikwenda kupokea mzigo. Baba, shikamoo. Karen alisalimia kama hataki. Marahaba binti yangu. Mzee Nyenje aliitika huku anatabasamu. Leta huko hilo jembe. Karen alimnyang'anya Gideon jembe. Utanyooka tu mwaka huu. Gideon aliongea huku anatabasamu. Karibu ba Gideon. Gideon hajasahau jinsi ya kulima kweli? Bi Moza alimuuliza mzee Nyenje. Anaanzaje kusahau kulima? Na amekuwa akilima, hawezi kubadilika kiasi hicho. Aliongea mzee Nyenje huku anakaa kwenye mkeka. Mama, kuna vitu naweza kusahau lakini sio kulima. Ni asili yangu. Gideon alikwenda kukaa kwenye mkeka, pia walianza kula. Baada ya kula, Karen alitoa vyombo. Karen, unakwenda wapi tena? Bi Moza alimuita Karen aliyekuwa anaingia ndani. Naenda kupumzika, alijibu kwa sauti ya chini. Mumeo atahudumiwa na nani? Wewe ukienda huko ndani. Chukua ndoo, weka maji ya moto huko jikoni, umtengee bafuni, alisema Bi Moza. Lakini Nesi ana mikono yake, hawezi kuweka mwenyewe. Karen alishindwa kuvumilia. Mke wangu, mwache binti wa watu apumzike hata kidogo jamani. Mzee Nyenje aliamua kuingilia kati. Kafanya basi hata hizo kazi. Ni vile tu watoto wa mjini ni wavivu sana. Weka maji bafuni na uhakikishe unamsugua mwenzio kwa mgongoni, aoge akapumzike. Sawa. Karen aliitikia kishingo upande. Alichukua ndoo akaweka maji ya kuoga na kupeleka bafuni. Nimeshakuwekea maji, oga haraka. Nataka kwenda kulala, nimechoka sana mimi. Karen alikaa kwenye gogo lililokuwepo nje ya bafu. Gideon alimwangalia akaanza kucheka. Ndani ya siku moja tu umeshaanza kufanana na wasichana wa hapa kijijini. Na ulivyokuwa mpole sasa hadi raha yani. Gideon, Gideon, umeshaanza. Sipendi maneno yako ya kijinga. Karen alimnyoshea Gideon kidole. Kwani ninasema uongo? Gideon aliingia bafuni. Baada ya dakika mbili tu alimsikia Bi Moza anaongea na Karen. Nilijua tu utakuja kukaa hapa nje. Acha uvivu. Amka mwanangu, mume anatakiwa kuhudumiwa vizuri akitoka kwenye mihangaiko yake. Hebu ingia huko bafuni, msaidie mwenzio kuoga. Bi Moza alimsukumia Karen bafuni. Ndio nini sasa? Karen alinyamaza baada ya kugusa mwili wa Gideon uliokuwa na mapovu. Shika dodoki unisugue. Gideon alimpatia Karen dodoki. Hivi unajielewa wewe? Mimi naanzaje kukusugua sasa? Karen aliangalia pembeni. Sidhani kama ni mara yako ya kwanza kumuona mwanaume akiwa mtupu. Sasa aibu za nini? Umekosa haya wewe mwanaume? Tena ukome, mimi siangalii kila mwanaume, nisije nikapofuka macho bure. Karen aliendelea kuangalia upande mwingine. Una kila aina ya vituko. Dakika 0 nitakuwa tayari. Gideon alimaliza kuoga wakaingia ndani. Siku yangu ilikuwa ndefu sana, haijawahi kutokea. Karen alipanda kitandani haraka akajifunika shuka. Gideon akiwa anavaa, mlango ulianza kugongwa. Alikuwa ni Bi Moza. Gideon, hakikisha mkeo anaamka mapema kesho na anaosha vyombo kabla ya saa 1. Bi Moza aliongea. Sawa mama, alijibu Gideon kwa sauti ya upole na heshima. Mama yako anataka kuniua, sio bure. Karen aliongea huku anamwangalia Gideon usoni. Anakufundisha majukumu yako ya kila siku kama mwanamke.
Na sio kama ana nia yote mbaya kwako. Kila siku amekuwa akitamani angekuwa na binti. Amefurahia sana uwepo wako. Karen aligeukia upande wa pili akalala. Saa 11 asubuhi Karen aliamka, alianza kufagia uwanja. Akafagia huku anasinzia tu. Gideon alianza kumcheka. Leza nikusaidie, lakini sio rudi kulala. Kaa pale kwenye gogo. Gideon alisaidiana na Karen kufanya kazi zote, ikiwemo kupika uji. Mwali wangu leo kawahi kuamka na kafanya kazi zote. Bimoza aliongea huku anatabasamu. Ndio, kama unavyoona. Kwa sasa naenda kupumzika. Karen alitaka kwenda ndani. Mwanamke huwa hapumziki. Kama kuna kazi za kufanya, twende sokoni. Mwanamke lazima ajue bei ya vitu ili apange bajeti ya familia. Bimoza alichukua kikapu akamsogezea Karen. Nimechoka. Karen aliongea kwa sauti ya chini ya kulalamika. Bimoza alimshika mkono Karen, walianza safari ya kwenda sokoni. Kulikuwa mbali sana. Mama, hatufiki tu? Karen aliuliza. Bado kidogo tu, jikaze, ndo mazoezi yenyewe hayo. Huko mjini siwa mnakwenda kufanya mazoezi, si ndo gym? Sasa huko kijijini hayo ndo mazoezi yetu. Baada ya mwendo wa lisaa zima, hatimaye walifika sokoni. Soko lilikuwa limechangamka sana. Mama, hapa hakuna ya fresha? Karen aliuliza huku anajipepea mkono wake. Kulikuwa na mchanganyiko wa harufu za samaki, mboga mboga, matunda ukichanganya na jasho. Air fresh na gani tena? Hapa tunapata hewa asili tu. Mambo gani haya? Kwanza mpangilio tu wa hili soko unakera. Karen aliongea huku amekunja sura. Acha kusimama hapo, nenda kanunue nyanya za bei nafuu, utanikuta pale mbele. Bimoza alimwacha Karen. Nipimie nyanya kilo 2 tafadhali, alisema Karen huku anajipepea. Ni 4,000 dada, alisema muuza nyanya baada ya kupima kilo 2 za nyanya. Karen akatoa noti ya 10,000. We binti, hapa tunabishana kwanza kabla ya kutoa hela. Bimoza alimnyang'anya Karen ile pesa. Karen alikohoa kidogo. Ah, we kaka, 4,000 ni nyingi, nipe kwa 3,000 basi, aliongea Karen huku anaweka sura ya kutoa huruma. Wauzaji na watu wengine walianza kucheka. Bimoza, mkamwana wako wa mjini ameanza kuwa mwenyeji, alizungumza mama mmoja. Anafanya kila kazi hapa, sio mjini. Bimoza aliongea huku anacheka. Hongera, umepata binti mwelewa, angekuwa mwingine angeshakimbia. Huyu hawezi kukimbia, ana heshima sana. Sema tu mjini alilelewa kama yai. Bimoza alimshika mkono Karen, wakaondoka. Karen alitabasamu kwa maneno ya Bimoza. Baada ya kufika nyumbani, Bimoza akamkabidhi beseni lenye samaki wabichi. Anza kuparua hao samaki na kuja sasa hivi. Naenda kwa Mama Semeni. Na naweza kuvaa gloves? Karen aliuliza. Hapa hakuna gloves. Mkono ndio silaha ya mwanamke. Hachukua kisu uanze kuparua. Ah! Bimoza alitaka kuondoka, akashtuliwa na kelele za Karen. Kuna nini? Mbona unapiga kelele? Mama, mimi naogopa, wananiangalia ona. Karen alitupa kisu chini. Bimoza akaanza kucheka. Hawa samaki wameshakufa, hawana shida na wewe. Kwanza hata hawakuoni. Bimoza alishika kisu akaanza kumfundisha Karen kuparua samaki. Mama, nimeweza? Karen alimuuliza Bimoza. Ndio hivyo, leo utachambua na mboga za majani na mchele. Kesho utamenya mihogo mpaka uzoee. Karen alijifunza kazi nyingi bila kupinga. Mama, leo hatuendi kuchota maji mtoni? Karen alimuuliza Bimoza. Kwa leo pumzika tu mkamwana wangu, mume wako amekusaidia kuchota maji. Karen aligeuka kumwangalia Gideon aliyekuwa anacheza bao na mzee Nyenje chini ya mwembe. Gideon alimkonyeza Karen. Karen aliingia ndani akajilaza kitandani. Kwa nini najihisi hivi? Najiona kama sio Karen yule wa zamani tena. Nimebadilika sana. Hata Gideon namuona tofauti. Karen alijiongelea mwenyewe huku amekumbatia mto. Mlango wa chumbani ulifunguliwa, akaingia Gideon. Unataka kwenda kutembea kidogo au umechoka? Twende, Napenda sana kutembea. Mazingira ya huku ni mazuri sana, hasasa kule mtoni. Karen na Gideon waliongozana njia nzima, alikuwa kimya. Kila mmoja alitamani kumuongelesha mwenzake, lakini alisita. Tunaondoka kesho asubuhi, alisema Gideon. Tunaenda wapi? Karen aliuliza kwa kupayuka. Tunarudi mjini, likizo yangu imeisha, nawe pia unatakiwa urudi kazini na kuendelea na maisha yako. Sawa. Karen aliitika kishingo upande. Ukweli ni kwamba alishazoea maisha ya kijijini na alimzoea sana Bi Moza. Una huzuni? Ndiyo. Sitamani hata kuondoka. Nimemzoea sana mama. Namaanisha mama yako Bi Moza. Aliongea Karen huku anatabasamu. Walikwenda kukaa kwenye jiwe karibu na mto. Siwezi kuamini eti Princess Karen unaongea kwa utii hivi, hata siamini. Gideon alishika shavu la Karen. Toka hapa. Kwani nimebadilika sana eh? Karen aliusukuma mkono wa Gideon. Kama ingekuwa ni mara yangu ya kwanza kukuona, wala nisingekubali kama wewe nikajeuri vile. Yaani ni wife material kabisa. Gideon alimsokoza Karen. Kwa hiyo umeamua uanze kunisema sasa? Karen alikasirika. No, sio hivyo kabisa. Namaanisha Karen wa sasa yupo vizuri kuliko Karen ninayemjua mimi, mwenye dharau na mashauzi. Asante kwa maneno yako. Karen aliondoka kwa hasira. Karen, Karen. Gideon alimuita Karen lakini hakusimama. Aliamua kurudi nyumbani. Mbona amekasirika sana? Umefanya nini mwenzio? Mzee Nyenje alimuuliza Gideon. Hata sio kitu kikubwa, amenielewa vibaya tu. Nenda kaongee naye. Nitaongea naye baadaye. Acha hasira zake ziishe kwanza. Saizi tu tutazidi kubishana tu. Gideon alikaa kwenye mkeka na baba yake. Yaani hata kuja kunibembeleza ameona kazi. Sikupendi na kuchukia Gideon. Karen alianza kulia. Umesikia huko? Ameanza kulia. Hebu nenda kaongee naye, acha ubishi. Bi Moza hakutaka kabisa Karen aonewe. Sawa, naenda. Gideon aliingia ndani, akamkuta Karen amekaa kwenye kiti. Twende tukaongee chumbani, alizungumza Gideon. Sitaki. Karen aliangalia pembeni. Acha kudeka basi, twende chumbani. Gideon alimshika mkono Karen wakaingia chumbani. Karen alijilaza kitandani, hakutaka kuongea na Gideon. Nataka tuyamalize. Sitaki tugombane kwa vitu vya kijinga. Ukizingatia baba na mama wanakuja. Sisi ni mke na mume halali. Hawajui hizo habari za mkataba. Najua ndoa yetu ni ya mkataba. Na ni kama ni mtihani tu kwangu. Lakini kinachoniumiza ni kwamba hukuwahi kuniona kama mwanamke kwenye macho yako hata mara moja. Karen alianza kulia. Kwa nini unasema hivyo? Wewe ni mwanamke mrembo sana. Na naweza kusema ni ndoto ya kila mwanaume mwenye akili timamu. Mrembo, jasiri, mchapakazi. Na sasa una tabia njema. Gideon alijilaza nyuma ya Karen. Na wewe, vipi kuhusu wewe? Hunioni mimi kama mwanamke mbele yako? Swali gani hilo sasa? Gideon alimgeuza Karen upande wake. Hukuwahi kunigusa hata siku moja. Lazima niulize. Gideon hakujibu kitu. Alipitisha mkono wake kwenye kiuno cha Karen. Akamsogeza karibu yake, walianza kukisi. Mwisho wakalala pamoja. Saa 11 asubuhi kama kawaida waliwahi kuamka. Mama, baba, acha sisi twende kwenye majukumu yetu, alisema Gideon. Sawa, sisi tunawatakia kila la heri kwenye utafutaji wenu. Bi Moza alimkumbatia Karen. Nitakumbuka sana mama. Sijui ni nani ataniamsha asubuhi kufagia uwanja na kupika uji. Karen aliongea huku machozi yanamtoka. Usilie bana. Hivyo ndivyo ilivyo. Ni lazima muondoke. Nyie pia mnatakiwa kuanzisha familia yenu. Bi Moza na Karen walikumbatiana kwa mara nyingine tena. Karen na Gideon walipanda kwenye gari na safari ya kwenda mjini ilianza. Mbona yupo kimya sana? Hata aniulize nimeamkaje? Karen alijiuliza mwenyewe bila kupata majibu. Safari nzima hakuna aliyemwongelesha mwenzake.
Walifika kwenye apartment waliokuwa wakiishi. Gideon, hii ni tabia gani? Tangu asubuhi hujaongea chochote. Umebadilika ghafla. Karen aliongea kwa kulalamika. Mimi nipo vile vile, wala sijabadilika. Kwenye hii nyumba kila mtu alikuwa busy na mambo yake. Ya kijijini tumeacha huko huko. Tumerudi kuishi maisha kama ya zamani. Gideon aliongea akiwa yupo serious kabisa. Kisha akaingia chumbani kwake. Huyu ana utani eh? Yaani amesahau kabisa kilichotokea kati yetu. Haiwezekani. Karen aliingia chumbani kwake. Sio muda mrefu simu yake ilianza kuita. Mpigaji alikuwa ni Luna. Luna, sina hata hizo nguvu za kuongea my dear. Nina stress sio za nchi hii. Aliongea Karen kwa kujilazimisha. Nini shida kipenzi? Asubuhi tu ulinitumia message unasema kwamba mambo ni mazuri kwako na Gideon. Imekuwaje tena? Hata sielewi basi. Naona mtu amerudi kwa kama zamani. Na mimi siwezi kumpuuzia. Tayari nampenda. Nampenda sana. Hata sijui nimeanza lini. Lakini ndo hivyo. Hapa natamani hata kulia. Lakini ndo hivyo. Hata usilie shoga yangu. Kwa ulivyoniambia asubuhi, Gideon naye anakupenda. Sema hataki tu kujionyesha. Sasa nifanye nini? Kutakuwa na njia tu. Mfanye hata akuone wivu. Ni lazima atasema anavyojisikia kwako bila kuficha lolote. Oh my God. Mambo hayo huwa siyawezi kabisa. Ehe, nimemkumbuka Jaden. Ananisumbua sana. Anataka namba yako. Unaonaje ukimtumia Jaden kumfanya Gideon akuonee wivu? Alisema Luna. Jaden yupo Tanzania hii? Amerudi lini? Karen aliuliza kwa mshangao. Kama wiki mbili zilizopita. Okay, mpatie namba yangu. Siku hiyo ilipita bila Karen na Gideon kuongea vizuri. Kesho yake mapema simu ya Karen ilianza kuita. Hello, aliongea Karen kwa mapozi. Gideon alimkata jicho. Mambo mrembo, Jaden hapa. Ilisikika sauti ya Jaden upande wa pili. Oh, Jaden, za siku nyingi. Jamani, nilikumisi sana. Karen alisimama akaelekea chumbani. Gideon alimsindikiza kwa macho tu. Hata mimi nimekumisi sana Karen. Naomba tukutane. Nataka tuongee vizuri mimi na wewe. Alisema Jaden. Usijali, unaweza kuja nyumbani kwangu, ila naishi na binamu yangu. Jina lake ni Gideon. Ah, poa basi. Nusu saa tu nitakuwa hapo. Si ni pale pale kwenye apartment yako eh? Ya, ndo hapo hapo. Hata hujakosea. Nakusubiri kwa hamu. Alikata simu akavuta pumzi ndefu. Kweli baada ya kama nusu saa Jaden alifika. Na mlango ulifunguliwa na Karen ambaye alikuwa amependeza sana. Karibu sana Jaden. Karen alimkumbatia Jaden. Gideon alimsogelea Karen akamtoa kwenye kumbato. Wewe vipi bwana, unaniumiza. Achia mkono wangu. Karen aliusukuma mkono wa Gideon. Huyu ni nani? Gideon alimuuliza Karen. Ni boyfriend wangu wa zamani, sioni kama kuna ubaya akija kunisalimia. Karen aliongea huku amemkazia macho Gideon. Okay, hakuna shida. Gideon alirudi chumbani kwake. Mbona kama binamu yako amekasirika sana baada ya kuniona? Jaden aliuliza huku anatabasamu. Hata usimjali, huwa ana visirani tu. Nikuhudumie nini? Kinywaji gani? Wow, siwezi kuamini princess. Karen leo anataka kunihudumia kinywaji yeye mwenyewe. Jaden alicheka sana. Kwa hiyo unanidharau? Unahisi mimi siwezi kufanya hizo kazi? Karen alikasirika. Nope, sio hivyo. Kwa Karen ninayefahamu mimi wa zamani, kila kitu alifanywa na wafanyakazi wake. Kila mtu anaweza kubadilika bana. Acha hizo. Nitakuletea kinywaji ninachokipenda mimi. Karen alielekea jikoni. Kwa upande wa Gideon hakuwa na amani kabisa. Najishangaa kwa nini nipo hivi. Hakuna chochote kinachoendelea kati yetu. Relax Gideon, relax. Gideon alijituliza mwenyewe. Aliamua kwenda sebuleni. Sorry bro, niliiwacha wenyewe. Aliongea Gideon huku anakaa kwenye kochi. Hata usijali. Jaden na Gideon Walizoeana haraka, walijikuta wanapiga story. Imekuwaje mmezoeana haraka hivyo? Karen alimuuliza Jaden. Binamu yako ni mtu poa sana, ameniambia kila kitu. Karen alimkatisha Jaden. Kila kitu kipi? Karen aliuliza huku amemkazia macho Gideon. Gideon alitabasamu tu. Ameniambia alipewa jukumu na baba yako ambaye ni mjomba wake akufanya uishi na watu kwa adabu pamoja na kufanya kazi mbalimbali. Ya, ndo hivyo. Karen alikwenda kukaa kwenye kochi moja na Jaden. Unaonaje tukirudiana tena? Na kuahidi wakati huu sitokuangusha. Jaden aliushika mkono wa Karen. Karen alimgeukia Gideon. Cousin, yani binamu unasemaje? Nikubali kurudiana na Jaden? Karen alimuuliza Gideon. Huo ni uamuzi wako, siwezi kukuingilia. Na kwa muda mfupi niliomuona Jaden anaonekana kuwa sio kijana mbaya. Anaweza kukupa chochote unachokitaka. Gideon aliongea huku anatabasamu, lakini moyoni alihisi moyo wake unavuja damu. Kama ndo hivyo basi nipo tayari kuwa na wewe Jaden. Karen alimkumbatia Jaden. Nitakuwa ndani. Gideon alitaka kuondoka, Jaden akamzuia. Jioni ya leo tutakuwa na sherehe kidogo na marafiki, kama utojali. Tunaweza kwenda wote. Unaweza kuja na mpenzi wako, alisema Jaden. Sidhani kama nitaweza kuhudhuria na sina mpenzi, alijibu Gideon. Oh, hilo sio tatizo. Kutakuwa na wasichana wazuri ambao familia zao zinajiweza, na kwa ulivyo handsome lazima kugombanie, aliongea Jaden huku anacheka. Asijue Karen alikasirishwa na maneno yake. Basi poa, nitahakikisha nahudhuria. Gideon alimwangalia Karen akaondoka. Kulikuwa kuna haja gani ya kumwalika? Gideon hawezi kufurahia pati yetu, namjua vizuri. Karen alikasirika. Najua unamjali sana binamu yako, lakini acha na yeye apate mwenza. Jaden hakujua yale maneno yalizidi kumuumiza Karen. Usiku kwenye party waliohudhuria watu wengi na wa pesa zao. Gideon, unamwonaje yule pale? Jaden alimuuliza Gideon. Sijavutiwa naye. Gideon aliendelea kunywa pombe. Alikuja Karen akamkalia Jaden kwenye miguu. Babe, nimekumisi. Karen alimkiss Jaden kwenye shavu. Hata mimi nimekumisi pia baby wangu. Jaden alipitisha mkono wake kwenye kiuno cha Karen. Karen alijilaza kifuani kwa Jaden. Alifanya yote hayo ili mradi tu amkere Gideon. Mmependezana sana. Gideon alinyanyuka akaenda kukaa pembeni ya dada mmoja mrembo. Karen alimkata jicho lakini Gideon hakumjali. Mambo mrembo. Poa. Niambie Mr. Handsome. Yule dada alijibu huku anatabasamu na kidole chake alikipitisha kwenye mkono wa Gideon. Alionekana kabisa anamuelewa Gideon kabla hata ya kurusha nyavu. Niite Gideon, sijui jina lako ni nani, mrembo. Gideon aliongea huku anatabasamu. Mimi niite Jojo. Tunaweza kucheza pamoja. Jojo aliongea huku anang'ata lips yake ya chini. Why not? Kwa nini nikatae kucheza na mtoto mzuri kama wewe? Gideon alishika mkono wa Jojo. Walikwenda kucheza muziki. Walikuwa karibu sana. Karen alicheza na Jaden lakini hakuwa sawa kabisa. Kila alipogeukia upande wa Gideon, aliwaona wanaongea na kucheka. Watakuwa wanaongea nini? Mbona huwa haongei na mimi vizuri kama vile? Karen alishindwa kuendelea kucheza. Upo sawa baby? Jaden alimuuliza Karen. Kichwa kinaniuma, nataka kurudi nyumbani. Machozi yalianza kumtoka Karen. Okay, ngoja nikupeleke nyumbani. Jaden alimshika mkono Karen wakaondoka. Watakuwa wanaenda wapi? Gideon alijiuliza mwenyewe. Mr. Handsome, unaonaje tuchukue chumba tupumzike kidogo? Jojo aliongea huku anapapasa kifua cha Gideon. Hapana, haiwezekani. Labda wakati mwingine. Gideon alitoa mkono wa Jojo akaondoka. Sasa mbona hakunipa hata namba yake ya simu? Ah, Jojo alikasirika sana. Kwa upande wa Karen na Jaden walifika nyumbani kwa Karen. Karen, my princess, kama bado haupo sawa, kwa nini tusiende hospitali?
Jaden alimuuliza Karen baada ya kuona anazidisha kulia. Hapana, wewe ondoka tu, mimi nitakuwa sawa. Karen aliangalia saa ya ukutani. Ilikuwa ni saa 7 usiku na Gideon hakuwa amerudi. Atakuwa amekwenda kulala na yule mwanamke. Karen alijiongelea mwenyewe. Lala hapa kama bado kichwa kinakuuma. Jaden alikilaza kichwa cha Karen kwenye miguu yake. Muda huo huo mlango ulifunguliwa, akaingia Gideon. Oh, Shem, nilidhani unaenda kula mzigo. Unaniaibisha bwana. Jaden alimtania Gideon. Ah, kwa leo nimechoka, ila kesho siwezi kuacha, ni lazima nile. Ngoja niwaache. Gideon aliongea huku anatabasamu. Alipandisha ngazi kuelekea chumbani. Karen alimsindikiza Gideon kwa macho. Baby, twende tukalale. Na kama hautakuwa sawa mpaka kesho, nitakupeleka hospitali. Jaden aliongea huku anapapasa shavu la Karen. Nitakwenda kuongea naye mara moja. Karen alifuta machozi, alipandisha ngazi kwa kukimbia. Akafungua mlango wa chumba cha Gideon bila ruksa. Unaingiaje bila hata kugonga? Ukinikuta sina nguo? Gideon aliongea kwa kufoka. Muda huo alikuwa kifua wazi. Karen alichukua shati la Gideon lililokuwa kitandani akaanza kulinusa. Umelala naye? Eh, umeshalala naye? Karen alimuuliza Gideon huku amemkazia macho. Hata kama nimelala naye, wewe inakuhusu nini? Na wewe si umelala na Jaden? Nani kakwambia nimelala naye? Kwani umeniona nikiwa naye? Kama huamini, nikague. Karen aliushika mkono wa Gideon. Gideon akamsukuma Karen. Ulinitambulisha kama binamu yako. Kwa hiyo sina mamlaka ya kukuuliza wala kuingilia mahusiano yako. Gideon alikwenda kukaa kitandani. Karen alimfuata akamkalia kwa juu. Kama wewe hujali, mimi najali. Nataka kujua kama umelala na yule malaya. Naomba uniambie ukweli. Karen aliongea kwa kulalamika. Nikikujibu utanipa? Gideon alimuuliza Karen huku ameshika kidevu cha Karen kwa kidole chake. Inategemeana na jibu lako. Siwezi kulala na kila mwanamke ninayekutana naye. Kwanza yeye hakunivutia kabisa. Karen alitabasamu. Alitaka kumkisi Gideon. Gideon alimzuia kwa kuweka kidole chake kwenye midomo ya Karen. Mbona unanizuia? Nataka uniambie mimi ni nani kwako? Gideon aliuliza huku amekunja sura. Wewe ni mwanaume wangu. Namaanisha wewe ni mume wangu. Karen aliongea kwa aibu. Gideon alitabasamu. Unaweza kumwambia Jaden mimi ni nani kwako? Kama ulivyonijibu mimi muda huu? Yeah, nitamwambia kila kitu. Karen alisimama akaelekea sebuleni. Umechukua muda mrefu, aliongea Jaden huku anatabasamu. Sorry Jaden, kuna kitu nataka nikuweke wazi. Sitaki kukudanganya tena. Karen aliongea kwa sauti ya chini. Ni kuhusu Gideon? Jaden aliuliza. Ndiyo, na umejuaje kama ni kumuhusu yeye? Kwa jinsi ulivyomwangalia na kwa jinsi alivyokuangalia na ulivyoanza kulia baada ya kumuona na mwanamke, nilijua kabisa yeye sio binamu yako na mnapendana. Sorry Jaden, sikutaka uwe hivi. Nitaka kujua kama ana wivu na mimi. Sikuwaza kama ni vibaya kumtumia mtu. Usijali, sisi kabla ya kuwa wapenzi zamani tulikuwa marafiki. Nimefurahi umejua kama anakuonea wivu na anakupenda. Mpe hongera, amefanya kazi kubwa sana kukubadilisha. Jaden aliaga na kuondoka. Karen alirudi chumbani huku anakimbia. Alimsogelea Gideon akamkumbatia kwa nguvu. Unakimbia nini? Gideon alimuuliza Karen huku anampapasa mgongoni. I love you. Nakupenda sana Gideon. Nakupenda sana. Karen aliongea huku bado amemkumbatia Gideon. Nakupenda pia Karen wangu, malkia wangu. Gideon alivunja kumbato, alimbeba Karen mpaka kitandani. Gideon alikuwa juu ya Karen, waliangaliana kwa muda mrefu. Mbona unaniangalia hivyo? Karen alimuuliza Gideon.
Nawaza sijui itakuwaje Collins akijua hiki tunachokifanya. Kipi hicho? Karen aliuliza. Hiki tunachotaka kukifanya hapa. Usijifanye mtoto mdogo na hujui chochote eti. Mimi sijui kweli, aliongea Karen huku anatabasamu. Basi ngoja nikukumbushe, maana hii sio mara ya kwanza. Gideon alianza kumkiss Karen. Siku hiyo walilala wakiwa na furaha sana, huku kila mmoja akijua mwenzie anampenda pia. Asubuhi waliamka pamoja, walioga pamoja na kuandaa kifungua kinywa pamoja. Jana tulikuwa tunamuongelea Collins, lakini hatukumaliza. Afadhali umenikumbusha. Collins ataniua ujue. Tena sio utani. Gideon aliweka kituo. Kwa nini afanye hivyo? Karen aliuliza kwa kupanic. Aliniambia nikae mbali na wewe, nisije nikagusa hata unywele wako. Sijui itakuwaje akijua haya tunayoyafanya. Gideon alizungumza huku anachezea nywele za Karen. Hawezi kukufanya chochote. Nitamwambia ni mimi nilianza kukupenda na wewe huna kosa lolote. Karen alisogea akijilaza kifuani kwa Gideon. Siku zilizidi kwenda, upendo wa Gideon na Karen ulizidi kuonekana na muda nao haukusimama. Zilibaki wiki 3 tu mkataba wa ndoa ya Gideon na Karen uishe. Nataka tuongozane bwana, sitaki kwenda mwenyewe kazini. Karen aliongea kwa madeko huku ameushika mkono wa Gideon. Hata mimi natamani ingekuwa hivyo, lakini haiwezekani. Gideon aliotoa mkono wa Karen kwake. Kwa nini siwezekani hani? Umesahau ndoa yetu ni ya siri na tulikubaliana hakuna wafanyakazi yote atakayelijua hili. Oh, ile ilikuwa ni ndoa ya mkataba, lakini kwa sasa tunapendana kweli. Kwani kuna shida gani tukiongozana na watu wakituona? Karen aliongea kwa kulalamika. Maybe siku nyingine, lakini sio leo. Nitapanda taxi. Gideon alitoka nje ya geti akaondoka. Kwa nini amekuwa hivi ghafla? Hadi anakera sana. Sijamzoea hivi. Karen alipanda kwenye gari na kuondoka. Kitu cha kwanza alimwangalia Gideon kama amefika. Muone anavyotabasamu. Anazidi kuwa handsome. Na bahati yake anaongea na Jackson. Angekuwa na mwanamke, hey. Aise, kingemramba. Karen alijiongelea mwenyewe, alitabasamu akaingia ofisini kwake. My princess. Mr. Moleli aliingia ofisini kwa Karen. Oh daddy, umerudi Tanzania na hukunipa taarifa. Nimekumisi sana. Karen alikwenda kumkumbatia baba yake. Hata mimi nimekumisi sana princess. Na kama kawaida yangu nimekuletea zawadi yako pendwa. Really? Karen alifurahi sana. Surprise. Mr. Moleli alimkabidhi Karen funguo ya gari. Oh my God. Siamini macho yangu. Thanks dad. Karen alimkumbatia babake kwa nguvu. Hicho ni kitu kidogo sana, ila furaha yangu ni kuwa mtihani niliokupa umefaulu kwa asilimia zote. Sikutegemea kama Karen wangu, binti yangu wa pekee, anaweza kubadilika na kuwa mtu mstaarabu anayewajali wafanyakazi wake. Mlango ulifunguliwa akaingia Collins. Na shukrani zote zinakwenda kwa Mr. Gideon. Amefanya kazi kubwa kukunyoshea huyu mtu. Collins alimtania Karen. Acha bana, mimi sitaki kugombana na wewe. Na kuna kitu nataka kuambia tukiwa wote kama familia na mam akiwepo. Karen aliongea kwa tabasamu. Kidogo nisahau. Gideon anawaaga. Amemaliza kazi yake na hatutakuwa naye tena kuanzia leo. Mwanasheria wa familia amerudi kwenye nafasi yake. Collins aliongea huku anatabasamu. Hata Mr. Moleli alitabasamu pia, ila kwa upande wa Karen zile taarifa zilimshtua sana. Hapana, haiwezekani. Karen alitoka huku anakimbia. Alikwenda kwenye ofisi za wafanyakazi na kweli Gideon hakuwepo na hata vitu vyake havikuwepo. Hapana, hapana. Karen alipiga makelele, wafanyakazi walimshangaa. Karen, upo sawa? Mr. Moleli na Collins walimfuata. Gideon wangu, dadi amekwenda wapi? Eti kaka Collins, Gideon yuko wapi? Au atakuwa amekwenda nyumbani eh? Karen aliuliza swali na kujibu mwenyewe.
Watu wote walimshangaa. Walijiuliza kuna nini kinaendelea kati ya Madam Karen na Gideon. Karen, twende ofisini kwangu, tutaongea vizuri huko. Collins alimshika mkono. Mr. Moleli aliwafuata nyuma huku nyuma walesha mzozo. Nahisi kuna kitu kinaendelea kati ya Madam Karen na Gideon, alisema Maria. Ndio, hata mimi nahisi hivyo. Madam Karen alibadilika ghafla na kuanza kuongea vizuri na Gideon. Wakati mwingine Gideon alikaa sana ofisini kwa Madam Karen, alisema Diana. Umeona eh? Sasa imekuwaje ameondoka bila kumwaga? Kama ni kweli walikuwa kwenye mahusiano? Maya aliwauliza Maria na Diana. Kwa kweli hilo watajua wao wenyewe, au huenda wamepishana kauli kidogo. Mengine yawapite, hebu jueni ya kufanyia kazi. Jackson aliamua kuwazuia wasiendelee kuongea. Kwa upande wa ofisini kwa Collins, Karen alikaa kwenye kochi machozi yakimtoka. Karen, unalia nini princess wangu? Mwambie baba na kila kitu kitakuwa sawa. Mr. Moleli aliongea kwa upole. Daddy, Gideon ameamua kuniacha mimi. Hata siamini. Alisema ananipenda. Karen aliongea huku analia. Sasa ndo ulie? Na ukutaka hata kusikiliza mwisho nitaongea nini? Collins alimcheka Karen. Ndo unanicheka? Daddy, umemwona Collins? Mimi nipo serious, yeye anacheka. Karen aliongea huku analia. Collins, acha mzaha. Nenda ukamwite Gideon aje hapa haraka sana. Mr. Moleli aliongea kwa amri. Hakutaka kabisa binti yake aendelee kulia. Sikilizeni sasa kwanza. Gideon amekwenda kijijini kwao kwa dharura. Atarudi siku sio nyingi. Nimeshaongea naye na aliniambia kila kitu kuhusu uhusiano wenu. Kwa hiyo Gideon wangu atarudi, si ndio? Karen aliongea huku anafuta machozi. Ya, atarudi, usiwe na wasiwasi na uache kudeka. Collins alimpiga Karen kichwani. Ouch, unaniumiza. Kwa nini hakuniaga? Karen alimfuata Collins kwa nyuma. Mr. Moleli alitabasamu huku anatingisha kichwa. Alifungua mlango akatoka ofisini. Jioni nyumbani kwa Mr. Moleli walikaa kama familia. Kama tulivyosema, Karen anataka kufunga ndoa ya kweli na Mr. Gideon. Mr. Moleli alimwambia Bi Rosemary, mume wangu, mimi sina shida. Kama Karen mwenyewe ameridhia, mimi siwezi kupinga kabisa. Bi Rosemary aliongea huku anatabasamu. Asante sana mama, sikuwahi kufikiria kama nitampenda Gideon au wewe utamkubali kirahisi hivi. Karen alimkumbatia mama yake. Baada ya wiki mbili kuisha, Gideon alirudi akiwa ameongozana na wazazi wake. Siku ya ndoa ilifika, wale alikuwa wafanyakazi wote wa kampuni ya Moleli, Zoom, marafiki na ndugu wa karibu. Hongereni sana, hakuna aliyewahi kufikiria kama Madam Karen utabadilika kwa kiasi hiki. Kila kitu kinawezekana. Ulikuwa muda wangu sahihi wa kubadilika baada ya kukutana na mtu sahihi kwenye maisha yangu. Karen aliongea huku anamwangalia Gideon. Gideon alitabasamu, alishika mkono wa Karen akaukisi. Watu walipiga vigelegele, yani ni woyo woyo. Mama. Karen alikwenda kumkumbatia Bi Moja. Umependeza sana mwanangu, usisahau niliyokufundisha kijijini. Siwezi kusahau mama. Karen alimkumbatia kwa mara nyingine tena Bi Moja. Umepata mama mwingine, huna shida na mimi tena, alisema Bi Rosemary. Mam, sio hivyo. Si nimepata mama mwingine, nimekuwa na mama wawili. Karen alikwenda kumkumbatia na mamake Bi Rosemary. Mimi tangu nizaliwe sijawahi kuona mtoto ana mama zaidi ya mmoja. Nenda kwa mamako, na mimi nimepata mtoto mwingine. Bi Rosemary alikwenda kumshika mkono Gideon. Mimi sitaki. Nawataka mama wote wawili. Karen alikwenda kusoma katikati ya Bi Rosemary na Gideon. Watu walianza kucheka kwenye sherehe. Baada ya sherehe kuisha, walikwenda honeymoon. Nataka kuona tunakoenda baby. Karen aliongea kwa madeko usoni mwake. Alikuwa na kitambaa kilichoziba macho yake. Utapaona tu tukifika. Nieleze kidogo kupo vipi? Kuna hewa safi, hakuna kelele za mji, sauti za ndege, sauti ya maji.
Kiufupi ni kuzuri na kuna hadhi hata kuzidi hoteli ya nyota 5. Aliongea Gideon huku anaendesha gari. Wow, natamani tufike haraka nipaone. Karen alikuwa anafurahia sana, kichwani akiwaza uzuri wa kila aina. Lilipita lisali moja, gari lilisimama. Gideon alishuka akaenda kumfungulia Karen mlango. Alimshika mkono akashuka. Nifungue basi. Sawa, subiri kidogo tufike. Mbele yao kulikuwa na nyumba iliyoko juu kidogo. Ilikuwa nyumba ya asili. Ilijengwa kwa miti na udongo. Na pembeni kulikuwa na bustani nzuri, ndege wazuri. Na upande wa pili kulikuwa na maporomoko ya maji. Nafungua sasa, uwe tayari kwa surprise yako. Gideon alisogea nyuma ya Karen akafungua kile kitambaa. Karen alibaki mdomo wazi. Hii sehemu ndo nzuri kushinda hoteli ya nyota 5. Karen alimuuliza Gideon. Gideon alimwangalia Karen kwa makini. Ya, kwa upande wangu naiona ni bora kuliko hoteli zote za hapa ulimwenguni. Kuna utulivu wa kipekee. Na kabla Gideon hajamaliza kuongea, Karen alimrukia akamkumbatia kwa nguvu. Kwenye maisha yangu yote, wewe ndio mtu pekee unanifanyia vitu vya kunishangaza. Kusema ukweli, nimepapenda sana sana tena sana. Karen aliongea kwa furaha. Gideon alivunja kumbato. Ulinishtua sana. Nilidhani haukupapenda na sio pahadhi yako. Gideon aliongea huku ameshika shavu la Karen. Naanzaje kufanya hivyo? Chochote unachokifanya kwangu huwa ni kizuri na sahihi. Karen alipitisha mikono yake kwenye shingo ya Gideon. Walianza kukesi. Siku 7 za honeymoon ziliisha. Waliishi kwa furaha sana kama wanandoa wengine. Hatimaye miaka miwili ilipita, Karen alikuwa CEO wa kampuni ya Moleli Zoom. Collins alikwenda Marekani kusoma na Gideon alifungua kampuni yake inayoshughulika na mambo ya sheria. Aliita True Advocate, yani mawakili wa ukweli. Habi, umesahau kuvaa tai. Karen alimuita Gideon kwa dirishani. Ah, naanza kuzeeka. Inakuwaje nasahau kitu muhimu kama hicho? Gideon alitaka kurudi ndani, Karen akamzuia. Hata usihangaike, nakuja. Karen alimsogelea Gideon, alimfunga tai yake vizuri. Asante sana sweetheart. Gideon alimkisi Karen kwenye shavu. Haya ni majukumu yangu kama mke wa Mr. Gideon. Hutakiwi kunishukuru kila wakati. Karen alishika tai ya Gideon, alivuta. Gideon alisogea karibu ya Karen. Alijua tu mke wake anataka nini. Alimkisi kwenye lips. Acha mimi niwahi baby, na wewe usichelewe. Leo una kikao na wafanyakazi. Uff, kweli. Afu kidogo nisahau. Karen alirudi ndani huku anakimbia. Gideon alimsindikiza kwa macho, alitabasamu kisha akaondoka. Oh, Mr. Gideon, naona siku hizi unatamba mjini kama bosi fulani hivi. Kumbe unatoka kwenye familia ya walala hoi. Mr. Martini alimsema Gideon mbele ya mkusanyiko wa watu. Gideon alitabasamu tu, hakutaka kufanya vurugu. Maisha ni kuhangaika, Mr. Martini. Kila mtu ana historia yake nyuma kabla ya kuwa mtu aliyefanikiwa. Nimetumia nguvu nyingi sana kufika hapa. Kila anayenijua analijua hilo. Gideon aliongea huku anatabasamu. Watu walimpigia makofi kwani alichoongea kilikuwa ni cha ukweli kabisa. Na Mr. Martini alimwonea wivu Gideon kwa mafanikio aliyokuwa nayo. Mr. Martini aliamua kuondoka kwa hasira. Hongera sana kaka, na nimefurahi kwa ulivyomjibu Mr. Martini. Amepata alichostahili. Austin aliongea huku ameweka mkono wake kwenye bega la Gideon. Asante sana, nawe pia unastahili kupewa hongera. Tulipambana pamoja tangu hii kampuni inaanza. Gideon na Austin walikumbatiana. Licha ya Karen kuwa CEO mkubwa wa kampuni, alifanya majukumu yake kama mke na familia yao ilikuwa na furaha kupita maelezo. Jamani, huo ndio mwisho wa simulizi yetu hii ya True Love, ama unaweza kaita jeuri inapokutana na upendo wa kweli. Kumbe watu wanaweza kubadilika eh? Sema ni kawaida sana. Kwenye maisha kubadilika ni jambo la msingi sana.
Kwa sababu huwezi ukaishi vile vile ambavyo unataka wewe, ukaishi labda vile ambavyo unaishi ni sawa kwa kila mtu. Kumbe wengine wanakuona hivi unavyoishi na watu sio. Unaona? Mimi sikudhani kama Karen binti jeuri, binti mwenye kujishaua, binti mwenye kiburi, binti mwenye dharau. Hapana. Jamani, niseme tu asante sana kwa kuwa nami tangu mwanzo wa simulizi hii mpaka hapa tunafika tamati. Lakini nikukaribisha hapo kesho kwa ajili ya simulizi nyingine nzuri kabisa, simulizi mpya ambayo nitakuletea. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Hope ni mengi sana ambayo umejifunza kutokana na simulizi hii ambayo kaka yetu Mr. Gideon ameamua kutuletea hapa mezani kwetu ama studioni kwetu. Mwenyezi Mungu akubariki sana na akufungulie milango yake yenye baraka na yenye nguvu kabisa. Asante sana, ubarikiwe popote pale ulipo, shabiki yangu wa nguvu. Love you and I appreciate your support. Yani nathamini sana support yako. Kubadilika katika maisha ni jambo la msingi kabisa, lakini usibadilike kutoka kuwa mzuri kwa mbaya, yani kutoka kuwa positive na kuwa negative, no. Badilika kutoka kuwa mbaya na kuwa mzuri, yani kutoka negative kwenda positive, ama kwa Kiswahili tunaita kutoka kuwa hasi kwenda chanya. Hapo utakuwa umeua sana. Asante sana, love you.